Kwa Watanzania. Na hivyo akatoa maelekezo tufanye kazi hii, na amekuwa akirudia jambo hili mara kwa mara. Kwa mfano, nadhani mwezi Machi alikuwa anazungumza na alisema ifuatayo, na nasoma hivyo hivyo: kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tumekubaliana kwamba sasa tuelekee kwenye elimu ujuzi badala ya elimu taaluma peke yake. Elimu taaluma sawa, lakini elimu ujuzi. Elimu ujuzi ni ile ambayo itampa mtoto mwelekeo anapotoka kidato cha 4 na hakubahatika kwenda cha 5 na cha 6, angalau anajua nielekee wapi, kuna nini na nitakwenda kufanya nini. Naendelea kunukuu. Na kwa hiyo ndio maana sasa tunabadilisha mtaala wa elimu Tanzania. Nadhani mmeshuhudia mikutano kadhaa pande zote mbili za muungano za kutaka maoni ya wananchi kwenye mtaala wa Tanzania. Mchakato unaendelea. Utakapofikia mwisho, tutafanya vikao vya mwisho kushirikisha watu, tuone kwamba huu ndio mtaala tunaokubaliana nao. Alizungumza hayo wakati huo maoni tayari yanakusanywa na timu zote zishaenda Zanzibar, ziko Muungano, tumefanya mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ile ambayo tulikuwa tunaifanya tulikuwa hatuji sisi na mapendekezo. Kama alivyosema Mheshimiwa Kipanga, tulikuja kusikiliza na timu hizi zikawa zinakusanya maoni, na Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba utakapofikia mwisho tutafanya vikao vya mwisho kushirikisha watu, tuone kwamba huu ndio mtaala tunaokubaliana nao. Na hii safari sasa ya kushirikisha watu ya kile ambacho tunao. Labda ni nukuu tena jambo alilozungumza nadhani Februari, siku ya kilele cha sikukuu ya sheria duniani, kwamba napenda kuzikumbusha wizara za mawasiliano na teknolojia, Wizara ya Elimu na vyuo vikuu vyote kwamba tupo katika wimbi la 4 la mapinduzi ya viwanda. Wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu wanahitaji ujuzi mpya, ujuzi ambao ni tofauti na ule wa wahitimu wa miaka 10 iliyopita. Hivyo wanafunzi wetu watayarishwe kufanya kazi zinazohitaji ujuzi unaolingana na mabadiliko ya teknolojia. Mawaziri mpo hapa, nadhani mmesha noti agizo langu. Kuna quotation nyingi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa ndio anasimama kwa niaba ya wananchi wote wa nchi yetu kwamba tufanye kazi hii ya kupitia mitaala. Na ni kweli bungeni kila mara kila mtu anazungumza umuhimu wa sisi kufanya mabadiliko ya sera na mitaala na kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa bora na inakuwa inaleta ujuzi. Ni swala ambalo mara kwa mara linazungumzwa. Sasa hivi hazungumzi mtu elimu bila kuzungumza mageuzi. Inafika mahali paka unaamini kwamba wanaamini sasa hivi elimu iko shagala bagala kabisa. Lakini hilo linazungumzwa sana. Tunajua nchi yetu kwa hiari ilisign Sustainable Development Goals. Na goal namba 4 linazungumzia swala la elimu. Yapo mambo ambayo tulikubali sisi kwa hiari yetu kutekeleza, mengine bado hatujatekeleza. Kwa wakati tunapitia mitaala, tunataka na sisi tujialign na dunia, kwa sababu tulienda kwa hiari yetu tukakubali kufanya Sustainable Development Goal. Na juzi hapa kulikuwa na kikao kikubwa duniani cha kuwa nchi kinaitwa Transforming Education Summit New York, kuonyesha kwamba swala la mageuzi ya elimu wala si la Tanzania peke yake, ni la dunia nzima, na sisi tumo humo humo. Kwa hiyo tumeshapokea maoni mengi sana na tunaendelea kupokea. Kamati ya sera inaongozwa na Profesa Semboja pamoja na timu yake, wamekuwa wakipokea maoni. Sasa wamejaribu kuyaainisha, kutoa rasimu. Kazi ya sera, hatukuwaambia waandike sera mpya, hatujaomba kibali cha kutunga sera mpya. Tumewaambia wachukue sera ya elimu na mafunzo ya 2014, wapitie waone ni nini kibaki vile vile, nini kinahitaji kuongezwa, nini kibadilishwe. Kama mabadiliko ni makubwa sana, manake lazima tuanze na sera mpya. Kama mabadiliko ni kidogo ya msingi, basi tunatoa toleo jipya la sera ambalo linaunganisha yale yote ambayo tunataka kuyaongezea. Na nitazungumza kidogo kwenye hilo. Upande wa mitaala kadhalika, wenyewe wanapitia mitaala. Swala la mitaala limekuwa ni swala la kiufundi siku zote. Si swala la kuja kupata mpaka kibali juu. Wataalamu wanafanya kazi chini ya taasisi yetu ya elimu ya Dr. Komba hapa. Na sasa hivi tumelielevate kidogo. Kwa tunaleta na kwa wadau Kushirikisha na tutakwenda nalo mbele. Ni kazi ya kitaalamu, lakini sasa hivi tunataka kila mhusika na wenye maamuzi waangalie na kusema kwamba kweli yale maelekezo ya rais wetu, matakwa ya wananchi wetu yamechukuliwa na kutiliwa maanani katika mageuzi hayo. Kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu na nitasema machache tu kwenye sera, mapitio ya sera ambayo leo sasa tutapewa mapendekezo. Huu mkutano tukimaliza hapa tutaomba waandishi wa habari watupishe, kwa sababu tunachelea kufanya watu waamini mapendekezo ya kamati ni maamuzi ya serikali. Sasa hivi tunataka tuyajadili kwa ndani kwanza. Kuna muda tutatoa hadharani watu wajadili, lakini kwa leo tungependa haya tuwasikie nyie wadau wote mliokuja hapa mnasemaje. Nitatoa mfano. Yako mengi lakini nitatoa mfano. Moja, sera yetu ya elimu na mafunzo inasema hivi: tutakuwa na miaka 6 ya basic education, halafu itaongezwa miaka 4 ya sekondari. Jumla hapo tutakuwa na miaka 10. Na hiyo miaka 10 itakuwa ni elimu ya lazima. Kila mtoto lazima asome miaka 10. Sasa baada hapo unaweza ukaenda high school miaka 2, chuo kikuu miaka 3 plus. Ni mfumo ambao maarufu. Ukiacha preschool, naona Daniel anaangalia kwa macho makali. Ukiacha preschool tunasema ni 6 4 2 3 plus. Iko kwenye sera ya 2014. Ilipitishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka bungeni, ipo. Haikupata kutekelezwa. Kwa wenzetu hapa tunaambia mpitieni. Naliuliza kwa nini? Oh, budget itagharimu nini? Haijafanywa kazi. Kwa kwenye timu ya Profesa Semboja, na sio kwa accident kwamba ni mchumi, lakini wako wachumi ambao kazi yao na watafanya presentation hapa kutuambia mabadiliko haya yatatugharimu nini na tunafanya kwa muda gani. Sasa hivi sisi tunatekeleza miaka 7 ya elimu ya msingi na ambayo ndio ya lazima. Baada ya hapo ukitaka kuondoka miaka 7, lakini unaweza ukaendelea sekondari O level miaka 4, 2, 3 plus. Na watu wanaposema kwamba watoto wanamaliza shule hawaajiriki, na tunasema kuanza shule unaanza na miaka 6 na kwamba compulsory education ni miaka 7, 6 jumlisha 7 13. Miaka 13 mtu anaajirika hata kwa sheria. Na hata ukienda Sustainable Development Goals inatutaka nini? Compulsory education ina miaka mingapi? Sasa kwa wenzetu wa Zanzibar wenyewe walikuwa na utaratibu wa miaka 6 basic education, afu miaka 4 sekondari. Hiyo 6 jumlisha 4 10 ilikuwa ni compulsory education. Baada ya hapo ukiacha, hakuna sheria inakulazimisha uwe shule baada ya hapo. Na kama alivyosema Mheshimiwa Hussein, naibu waziri, swala la elimu mpaka ya msingi huku na technical education sio swala la muungano. Muungano tunakuja kwenye higher education, science na technology. Lakini pamoja kwamba sio ya muungano, wenzetu wa Zanzibar wakasema ili tuweze kuharmonize vitu vizuri, hebu twende upande wa Zanzibar tubadilishe, badala ya kuwa na miaka 6 basic twende miaka 7 ili watoto wetu wafanyiwe tathmini na baraza la mitihani. Kwa kabadilisha wakaenda miaka 7 alafu 4. Kwa sasa hivi Zanzibar compulsory education miaka 11. Sasa mtaelewa kwa nini tunataka tufanye kazi pamoja. Hatutaki kuviziana na kushtukiziana. Kwamba kama kweli tukibadilika, kama nataka kuanalyze, kama tukibadilika kutekeleza sera 2014 kwenda miaka 6, tungependa haya mambo tuongee na wenzetu. Sio kwamba wenzetu wanaenda miaka 7 wanatarajia baraza la mitihani litafanya tathmini miaka 7 afu sisi tunarudi 6. Hili swala lazima tuende kwa pamoja. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo litaletwa sasa kwa mapendekezo explicit ni je, tuendelee na hili pendekezo tamko la sera 2014 au tuende kwenye nini? Na nimesema tutakuwa na mazungumzo ya ndani kwa sababu leo tunapokea mapendekezo. Kamati italeta mapendekezo, itasema sisi tunapendekeza nini, alafu tuwasikilize mnasema nini.
Kuna wakati tutalitoa hadharani. Huo ni mfano mmoja. Mfano mwingine, Mheshimiwa Rais amezungumza sana swala la ujuzi. Kila mtu anazungumza swala la ujuzi. Na wakati fulani nadhani mara ya kwanza tu alifanya mabadiliko kidogo ya baraza la mawaziri alivyoapishwa pale Ikulu Dar es Salaam, akakumbusha sasa, mimi namsikizaga sana yule mbunge wa Kahama Kishimba. Namsikizaga sana na namuelewa. Na ukimsikiza Kishimba anachosema kuhusu elimu, kuna baadhi ya elements ambazo kwa kweli elimu lazima itake into account. Kwa mfano, mtoto wangu ukimchukua unampeleka shule alafu anarudi, haya mazingira yenyewe hayaelewi. Na nilikuwa nawatania, nadhani watu wa sera sijui nani nilikuwa nawaambia, mimi mwenyewe nimekulia katika uchumi wa migomba na kahawa. Alafu unaweza kukuta shule unatumia muda mrefu sana kujua kuhusu michikichi Kigoma pale pale ulipo. Ukimaliza huwezi kutofautisha migomba, tuna migomba aina 10 na kwa sababu unaweza ukatofautisha kwa kujifunza nje ya shule, lakini mfumo wako wa elimu hakuandai kufanya vile. Sasa swala kubwa hapa, huo ujuzi tuna uingizaje, tunaongezaje ujuzi? Je, ni shule zote jinsi zilivyo tunaweka ujuzi kwa aina zote za ujuzi? Je, tutakuwa na michepuo ya ujuzi na hiyo michepuo itajaza taaluma jinsi ilivyo na ujuzi kuongeza mzigo, au tutapunguza taaluma kwa baadhi ya michepuo kuongeza ujuzi? Zamani tulikuwa na technical schools, Moshi Technical, Tanga Technical, Bwiru nadhani Technical, Ifunda. Nadhani Profesa Maboko last time tulipokutana alituambia ilikuwa inaenda vizuri sana, mtu akitoka pale yuko tayari prepared, lakini tukaambiwa watu wakawa wanataka tuongeze na masomo na historia na nini ili niweze kwenda kwenye taaluma. Somehow tume downplay, na najua timu ya sera imetembelea baadhi ya hizi technical schools, ziko dilapidated beyond measures. Inasikitisha. Na gharama ya kuweka karakana kwenye shule za ufundi ni kubwa, si mchezo. Kwa hiyo okay, kuna ufundi, tunaendaje na huo ufundi? Tulikuwa na shule za kilimo walijenga wa Cuba, kulikuwa na Ruvu, kulikuwa na Kilosa na nyingine, zilikuwa tatu. Ifakara sijui. Zilikuwa tatu na Bagamoyo. Zilijengwa ujuzi kilimo specialized, lakini ninavyokumbuka mimi kwa sababu kakaangu alisoma Kilosa wakati huo, walikuwa wanapiga masomo yote ya taaluma na kilimo ndani. Sasa tunakwendaje? Tutaenda hivyo au tutajifunza baadhi ya michepuo kupunguza dozi ya taaluma na kuongeza ujuzi? Je, tutakuwa na michepuo kama sasa tunajenga shule za michezo. Zinajengwa ngapi sijui? Sita sasa hivi za michezo. Je, tuna accommodate vipi swala kama hilo? Kwa hilo tutalisikia na tuliangalie, na lina cost implication jinsi tutakavyo approach. Ujuzi ni seti kubwa. Ndani ya ujuzi kuna subset ya ufundi kwa maana ya ufundi uhandisi. Kwa kilimo ni ujuzi, lakini sio ufundi kwa maana ya ufundi uhandisi, japokuwa unaweza ukajifunza mambo ya matrekta na kadhalika. Kwa hilo lipo. Na katika kufanya vile, tunajengaje mazingira ambayo mtoto aliyetoka Mafia, kuliko tulioambiwa ni kuzuri sana, muda sio mrefu, peleka mtu wa Europe ukamwambia panaitwa Mafia, anakuuliza Mafia? Alafu naambiwa analima nazi. Nazi? Kwa unajua historia. Sasa anayetoka pale anafanyaje kujua yale mazingira ya Mafia pale, ambayo sio lazima mtu aliyoko Mpwapwa ayajue kwenye ujuzi. Jingine, ajira ya walimu. Mheshimiwa Rais tulipokuwa Zanzibar wakati ule, nakumbuka alisema neno moja ambalo kwa kweli huwa anasema mtoto asipopata ajira, ambia sikufanya, sijapata kazi, na hujapata kazi hata ualimu. Kwa hiyo tuangalie kwenye sera inasemaje, na mkumbuke tabadilisha sera na mitaala. Huna walimu wazuri? Kuna swala la lugha ya kufundishia. Sijamuona Profesa Mtembe, Profesa Koro, watu wa BAKITA wapo? Wapo eh? Ehe. Nadhani wako njiani kwa sababu wengine wanakuja. Lazima sasa tufanye maamuzi. Hatuwezi tulikuwa hatutaki kusema chochote, tunaruhusu mjadala uendelee. Kwa kwenye sera tutaambiwa mapendekezo.
Twendeje? Ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kisishushe viwango vya elimu yetu? Na uzoefu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Malaysia kwa mfano na kadhalika. Kwa huku tunakwenda hatuwezi kukwepa kufanya maamuzi na kutoa mapendekezo, ila leo mapendekezo yatabaki ndani, kikao cha ndani, baadaye tutakuwa na nani kandani ya serikali, alafu haya mapendekezo tutaweka hadharani, sijui wanaitaga white paper nadhani wenzetu, ambayo sasa itakuwa ni nani kwa ajili ya discussion. Kuna masuala ya tehama na kadhalika na kadhalika. Kwa upande wa mitaala ndio hayo. Kwa mfano michepuo tunafanyaje? Je, tuende kwa michepuo au kila shule iwe na kila ujuzi, iwe na michezo, iwe na kilimo, iwe na ufundi uhandisi, iwe na masomo ya taaluma yote na kadhalika, au tutakuwa na michepuo ambayo mtu akienda kama ni kilimo tuna decongest masomo mengine, tuna focus kule akitoka amekamilika na kadhalika. Hayo yote ni swala la sera, lakini swala la mitaala, kwa sababu lazima tuangalie ni mzigo kiasi gani mtoto anaweza akasoma. Nafahamu maoni mengi yalisemwa kwamba tu decongest shule za msingi, kwamba watoto wanafundishwa vitu vingi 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 sana, alafu tunampima anakumbuka kiasi gani, alafu akimaliza tunasema amemaliza, amefundishwa Kiingereza mpaka darasa la 7, alafu hawezi kukizungumza Kiingereza, na Kiingereza ni lugha tu kama Kimasai, kama Kisambaa. Inakuwaje sasa hicho Kiingereza kinafundishwa darasani mtu hawezi kuongea, lakini akienda kukaa Korogwe baada ya muda anaongea Kisambaa? Kwa hiyo tutasikia na masuala mengine kwenye mitaala. Na nachofurahi ni kwamba rasimu zimegawanywa, nimeambiwa kopi hazikutosha, lakini nafurahi ziwepo. Naomba mzisome mkitoka jioni, zisomeni kwa sababu bado tunahitaji maoni na tunahitaji maoni mengi kutoka kwenu. Humu ndani kama nilivyosema, tutaambiwa cost implication ya reforms. Kwa sababu sisi wachumi tumejifunza you operate within budget constraint. Unaweza ukapenda kuruka, ukakaa ukaota kwamba sasa nitaenda Dar es Salaam nitaruka kama mwewe, lakini kama huwezi kuruka it doesn't matter. Na yale tutakayopendekeza hapa tunataka tuangalie na cost implication. Kwa hiyo timu itakufanya presentation naamini ya sera, watatuambia, watafanya simulation, nasema tukienda hivi this is how much it will cost. Daniel nilisema leo tunaongea Kiswahili, Kiamharic, lakini Kiingereza hamna. 49% you can get it. Kwa hiyo tutaangalia na gharama zake, na hizo zote tutafanya kikao cha ndani tunakuangalia simulation, na tutajaribu kuangalia mambo mengine. Kwa mfano hivi tumesema tunaangalia sera. Sera itatuambia tufanye nini kwenye sheria ya elimu ya mwaka 78. Mitaala tunaangalia. Baadaye tutazungumza idadi ya walimu, na wale wanaofanya simulation naamini watatuambia tulikuwa tunahitaji walimu wangapi sasa hivi, si ndio? Baseline. Sasa hivi tuna walimu wangapi? Alafu ili elimu iwe bora ni wangapi? Ile sijui tulikuwa tunaongea ubora wa elimu tu, kumbe wenyewe sisi hatu invest sufficiently kwenye elimu. Na wakati tunapofanya mabadiliko haya, tutabadilika kutumia baseline ipi? Hii ya sasa hivi ambayo labda tuko understaffed, au tutaanza ku step up na kwenda mbele pamoja na namna ya kuboresha idadi ya walimu. Kwa hiyo tuna swala la idadi ya walimu, ubora wa walimu, miundombinu na vitendea kazi. Kwa hiyo leo tutazungumza sera. Tulikuwa na muda wa kuanza, ndio maana wengine mliniona nakuja hapa naambia kwa nini hatuanzi? Kwa nini hatuanzi? Sikupenda hotuba marefu, alafu mimi mwenyewe ndo natoa hotuba ndefu sana. Sikupenda hotuba ndefu, nataka niwasikilize mnasema nini. Tuna muda wa kuanza, muda wa kumaliza haupo. So brace yourself. Ila nitaomba wakati wa kuzungumza jitahidi sana kusummarize ili kila mtu tumsikie atakachosema. Kwa sababu wakati mwingine watu wanaongea ni hotuba tena. Hotuba sasa si ndio hii? Mengine maoni. Mnaangalia rasimu na point of departure iwe ni document tulizonazo. Sasa kama kuna kitu kipi ambacho hakipo tutakiangalia. Kwa hiyo leo tunaongea sera, tutamaliza hapo tutakapokuwa tumemaliza. Anaongea sana atachelewesha kwenda kupata dina kwa sababu hatutatoa dina hapa, tutatoa lunch. Akiongea sana mtu ukiona unajua dina yetu hapa imekwenda. Kesho tunaenda kwenye mitaala. Kesho hamna, tutakuwa na tukio dogo sana hapa lakini hakuna ma speech. Tutafanya alichosema Mheshimiwa Kipanga. Tutakuja kusikiliza. Amesema kwetu Qur'ani kabisa au hadithi. Si ndio? Kwamba umsikilize wanaojua zaidi na nyie ndio mnaojua zaidi. Kesho kutwa composition itabadilika kidogo. Development partners wameomba tuwape highlights ya reforms ambazo tunafanya kwenye elimu na tutakaa nao.
Tutadiscuss, lakini tutakuwa na mambo mengine kadhaa ambayo tutadiscuss nao ambayo ni interest kwetu. Tutajaribu kuangalia alternative path. Rais wetu amekuwa mwepesi sana kutaka watu walioacha shule warudi shuleni, na kuna njia mbalimbali za kurudisha. Kuna utaratibu unaitwa MEMKWA COBET, kuna utaratibu wa kutumia FDC. Mjengo wa Majid yupo, Majid yupo, atakuja ehe, watatupresentia. Najua wale waliofanya kazi ya Mara, Dr. Teli na Dr. Ekande watapresent, tutaambiwa experience ya watu walioacha shule wanarudi vipi, kwa sababu we lose a lot of boys shuleni. Yes, wasichana wanapata mimba, tunataka warudi shuleni, lakini hatutaki tupoteza vijana wengi afu tunakulalamika panya road huko mbele ya safari. Lakini tutafanya, tutaongea na dona sasa, tunataka tuangalie tunaweza tuka step up taratibu kama hizo kiasi gani, baada ya kuwapa highlights, kwa sababu siku hiyo hatuta present presentation ndefu. Hizi details nyingi sio muhimu sana kwao. Tutawapa highlights, strategic direction ambayo tunakwenda kwenye reform ya education, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye focused presentation ya mambo mengine ambayo tunataka kuyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakaa hapa kusikiliza, tuna kitu cha kuzungumza.